Mheshimiwa Baba Mchungaji Dr. Barnabas Weston Mtokambali, Askofu Mkuu wa Kanisa la Tanzania Assembly of God TAG. Mheshimiwa Baba Mchungaji Magnus Muhiche, Makamu Askofu Mkuu. Mchungaji Boniface Mgonja, Katibu Mkuu wa TAG. Maaskofu wa majimbo na wachungaji wa TAG mlioko hapa, viongozi mbalimbali mliotoka nje ya Tanzania kuja kushiriki katika siku hii muhimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, pamoja na viongozi wengine wa mkoa mliopo, ndugu wajumbe wa mkutano mkuu na waumini wa kanisa la Tanzania Assembly of God, ndugu wageni wenzangu waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu Mkuu Mtokambali, nianze kwa kuungana na wote walionitangulia kuzungumza katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake zilizotuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, nakushukuru sana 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 wewe Baba Askofu Mkuu Dr. Mtokambali pamoja na viongozi wengine wa kanisa la Tanzania Assembly of God kwa kunialika nije kujumuika nanyi siku hii ya leo. Kuwepo Mungu katika ukumbi huu. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu, nakupongeza sana kwa kuongoza kanisa la Mungu, kwa kuongoza watumishi wa Mungu ambao ni watumishi wanaomtangaza Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Asante sana Baba, lakini nashukuru pia kwa tuzo mlionipa. Nipende kukiri tu kwamba hiyo tuzo haikunistahili mimi kutokomeza gonjwa hili la corona, baada ya sisi wote wa Tanzania kumuomba, kwa sababu palipo na Mungu hakuna kinachoshindikana. Lakini nashukuru sana, zawadi hii imenigusa, imenigusa sana. Nasema imenigusa sana. Ninawashukuru sana kwa upendo huu mkuu. Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu na muendelee pia kuniombea mimi, na tuombeane wote, na hasa sisi viongozi, ili kusudi nisije nikapata kiburi cha shetani ya kujiona mimi ni wa maana sana kuliko wengine, bali nikasimame na kuendelea kumtumikia Mungu na kumtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, waheshimiwa maaskofu na ndugu wachungaji na jumuiya yote ya TAG, napenda pia nikushukuru wewe Baba Askofu Mkuu Mtokambali kwa salamu zako za pole ulizozitoa hivi punde kufuatia kifo cha aliyekuwa kiongozi wetu Rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Mzee Benjamin William Mkapa kilichotokea mwezi uliopita. Asante sana Baba Askofu. Kama unavyofahamu, hayati Mzee Kwake ni pigo kubwa kwa nchi yetu. Hata hivyo, yote hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na mapenzi ya Mwenyezi Mungu lazima yatimizwe, kama anenavyo Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 mstari wa 8, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Hii ina maana kwamba tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Zaidi na jambo la msingi kwa sasa ni kwetu sisi sote kuendelea kujitahidi kuenzi mambo yote mazuri aliyotuachia Mzee Mkapa, ikiwemo kudumisha amani, umoja, mshikamano na pia kuhakikisha taifa letu linajitegemea kiuchumi, na siku zote tuendelee kumtegemea mapato, kusimamia rasilimali za nchi ikiwemo madini, ujenzi wa miundombinu, uboreshaji wa huduma za maji na za jamii kwa ujumla, pamoja na mapambano dhidi ya rushwa. Tunashukuru sana Baba Askofu, umetupa nguvu. Lakini napenda nikiri haya pia yamefanikiwa kwa sababu ya uongozi na uombezi mzuri wa viongozi wa dini, mkiwepo ninyi kanisa la TAG, kwa sababu mafundisho ya Kristo, mafundisho ya vitabu vingine vitakatifu ndivyo vinawafundisha waumini na watumishi wengine ambao wanatakiwa kuyafata, kwa sababu kama ni rushwa, kila mahali rushwa inazungumzwa hata kwenye vitabu vitakatifu. Na ndiyo maana Yuda alipopata rushwa ya vipande 6, dhamira yake ilimpanish na kwenda kujinyonga. Kwa hiyo sisi tunaporudia kuyahubiri, tunawakumbusha yale ambayo ninyi tayari mmeshawaeleza. Kwa hiyo mafanikio haya huwezi ukayatenganisha na kazi nzuri zinazofanywa na makanisa na misikiti katika kuhubiri imani na upendo wa kweli kwa wananchi wake. Ni kweli kabisa kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, na kwa kutokana na ushirikiano mkubwa mliotupa kwa Watanzania wote, mkiwepo ninyi viongozi wa dini, tumefanikiwa kufanya mambo mengi makubwa. Tumeweza kusimamia nidhamu ya nchi yetu na hivyo kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuliletea maendeleo nchi, lakini pia kuwawezesha watu wa imani kumwabudu muumba wao. Aidha, kama ulivyosema Baba Askofu, tumejitahidi sana kuimarisha nidhamu kwenye utumishi wa umma, ikiwemo kwa kuchukua hatua mbalimbali za kinidhamu kwa watumishi 32,555, kuwaondoa watumishi hewa 19,708 ambao hawakuwepo, walikuwa ni hewa, lakini walikuwa wanapata mishahara. Lakini pia watumishi wengine waliokuwa na vyeti feki 15,508. Lengo la hatua hizi, Baba Askofu na ndugu viongozi, hatua hizi ilikuwa ni kujenga utumishi wa umma wenye kufanya kazi kwa nidhamu, uaminifu, uadilifu, uweredi na kwa maslahi ya taifa. Tulimtanguliza Mungu katika kutimiza haya. Baba Askofu, maaskofu, wachungaji na ndugu waumini wote mlioko hapa, tumejitahidi pia kujenga uwezo wa serikali kiuchumi, ikiwemo kwa kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Tulipoingia mapato yalikuwa ni bilioni 800 hadi bilioni 850. Leo Tunakusanya hadi trilioni 1.9. Hii ni kwa sababu palikuwa na mianya mingi ya upotevu wa mapato na fedha nyingi zilikuwa zinapotea kwa ufisadi. Hii imewezekana kutokana na hatua mbalimbali tulizochukua, ikiwepo kuziba mianya ya ukwepaji kodi, kuimarisha mifumo ya kielektroniki na pia kuacha kutoa misamaha ya ovyo ovyo. Kutokana na kuimarisha ukusanyaji wa mapato, tumeweza kutekeleza miradi ya maendeleo yenye tija kwa wananchi, lakini pia kuboresha huduma mbalimbali za jamii. Kwa upande wa huduma za jamii, nitatoa mifano tu michache. Tumepanua wigo na kuboresha upatikanaji wa huduma za elimu, afya pamoja na maji. Kwenye elimu, kama mnavyofahamu, tumetumia takriban shilingi trilioni 1.1 kugharamia elimu bure. Tumejenga shule mpya za msingi 905, shule mpya za sekondari 228 na vyuo vya ufundi vipya 40. Aidha, tumekarabati shule kongwe ambazo zilikuwa zimebaki kama magofu zaidi ya sekondari 80, mabweni 253, vyumba vya maabara 227 na nyumba za walimu 517. Lakini pia tumeongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 348.7 mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 450 mwaka huu wa fedha. Lakini pia tumejenga hosteli mbalimbali na kumbi za mihadhara, mabwalo ya chakula, maktaba kwenye vyuo vikuu. Hatua hizi sio tu zimeongeza idadi, lakini ufaulu wa wanafunzi nao umeongezeka.